Nadhani umemuona Saidi.
Ndiyo, nimemuona.
Fanya jitihada uweze kumleta hapa, maana nahitaji kijana ambaye hajawahi kufanya mapenzi hata siku moja. Juu tumeelewana?
Ndiyo Malkia, nimekuelewa.
Nimefurahi kusikia hivyo. Naomba jitahidi uweze kumleta hapa, nitakupandisha vyeo, utakuwa kama mimi.
Nitamleta. Nitafanya hivyo Malkia.
Asante sana.
Mariam. Sasa hivi.
Salama, karibu.
Samahani. Mariam nimemkuta?
Oh, Mariam hujamkuta. Kaelekea sokoni mara moja.
Basi sawa, haina shida.
Hata mimi naweza kukusaidia pia.
Hapana, sijaletwa na shida bali nilikuwa nimekuja kumsalimia.
Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili mimi nakukutana. Kumbe wewe rafiki yake mdogo wangu eh?
Swadafta.
Samahani kama utojali. Kuna jambo nataka nikwambie.
Ila neno unalotaka kuniambia hapa sio sehemu yake husika. Tafuta sehemu husika kisha tutazungumza hilo neno unalotaka kuniambia.
Sawa, hakuna shida. Naomba nikusindikize.
Basi sawa, kama hutojali. Malkia, asante kwa kuitikia wito wangu. Leo nina habari njema sana.
Habari gani hiyo?
Ni kuhusiana na Saidi. Sasa hivi tayari nimeshaingia kwenye familia yao. Na familia yao imeshanikubali. Sasa hivi familia yao naiendesha kama gari bovu. Nipe muda mchache. Nitamleta.
Asante sana kijana wangu. Ila nakuasa kuwa mwangalifu sana. Binadamu sio watu wazuri hata kidogo. Hakikisha unafanya kila unavyoweza. Maana ukifeli sisi yote tunaangamia. Umeelewa?
Ndiyo Malkia, nimekuelewa. Ondoa shaka juu yangu. Niko makini na kazi yangu. Nitafanya kama unavyotaka.
Jitahidi kuhakikisha mpaka utimize nilichokuagiza. Kuna zawadi nzuri sana nimekuandalia.
Nimefurahi sana Malkia kusikia hivyo. Japokuwa sijajua hiyo zawadi itakuwa zawadi gani.
Utaiona hapo utakapotekeleza agizo lako.
Poa vipi?
Fresh kama kawa.
Kwa kawaida. Eh.
Ile ile mwanangu.
Vipi yako na wapi?
Hapo kati si unajua mtaani tu hapo.
Kuna bego beba nini?
Ile mavijora vijora wa mama wale wameniagiza agiza huko si unajua.
Ah, amekuagiza kati huko. Hebu nione.
Sasa uone tena blaza, vitu vya watu hivi.
Hebu nione. Hebu. Poa poa, ndio nione tulia basi.
Ai basi basi, hivi vitu vya watu lakini kwani unafikiri nimepinga? Unafikiri ninapinga blaza? Sijapinga. Shughuli za watu. Basi. Unafikiri sijapinga.
Leta simu.
Sema sana peke yangu nimeondoka jamani, mimi nitapitia wapi sura yangu? Sema ningepitia kule tu.
Ni lako
La kwangu blaza kumbe. Si. Blaza nashukuru sana blaza.
hiyo, inatokeaga sana, ila kuwa makini na huo mtaa, na wale vijana sio watu wazuri, watakuja siku kukuumiza.
Eti. Da. Sasa kwa kweli hapa hamna, hapa sio pa kupita blaza.
Yeah.
Kabisa. Blaza nashukuru sana bwana. Nashukuru. Mimi naitwa Dina, nakaa hapo kati blaza.
Ah, mtaa kati.
Hapo mtaa wa kati.
Mimi mwenyewe naitwa Saidi.
Saidi. Nashukuru sana blaza Saidi bwana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mbona Saidi ni kijana mwema, anaonekana ana upendo sana na watu, anamsaidia mtu hata asiyemjua. Kwa nini mimi nimfanyie ukatili? Kwa nini? Sawa, hata kama nimeagizwa nimpeleke kwa Malkia. Hapana, inabidi nipambane kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wengine. Malkia atanisamehe.
Unafanya nini Queen? Sikubali. Nitakukomesha. Unafanya nini? Umefanya kitu gani? Unataka kucheza na ubongo wangu, si ndio? Sasa naona unamchezea Simba sharubu. Haiwezekani na kutuma unaenda kufanya vitu ambavyo havina maana. Hivi kweli unajielewa? Hebu niambie, kitu gani kilichokupata?
Sio kwamba nakuchanganya, ila ni vikwazo vidogo vidogo tu vinavyotokea. Kila nikiweka mtego, dada yake na Saidi ananishtukia. Ndio maana nashindwa kukamilisha misheni yangu. Ila nakuahidi nitapambana na nitamleta.
Nakupa nafasi ya mwisho. Usipofanya hivyo nitakuangamiza. Sije ukalipambanyago, nitakuumiza. Nakupa tena onyo mara ya mwisho. Kama litakushinda, nitamleta Panado duniani. Hawezi kufanya hii kazi.
Hapana Malkia, Usimlete Panado duniani. Sitaki kazi yangu iingiliwe na mtu yoyote. Kazi yangu nitaifanya mimi na nitaikamilisha mimi mwenyewe kwa mikono yangu mwenyewe. Usimtume Panado duniani, ataniharibia kazi.
Nenda.
Punguza shobo.
Hivi wewe ni nani? Au nikufananishe na utitiri anayepita katikati ya malengo na kusababisha jogoo la Pasaka watu walichinjwa usiku wa Sabato? Alafu jambo la asubuhi alisubiri jioni, na ana bahati, ipo siku atakutana na Yokohama.
Ungejaribu, mimi ningekufanya hivi tu, alafu ningefanya pa. Umekimbia, una bahati. Kazi za wakubwa wachie wakubwa.
Muda umekwisha na umebaki mchache. Kwa hili nahitaji ushupavu na ushujaa. Nitamng'ata kama nyama. Mtoto wa kike anyunyize kama sako. Mimi.
Kijana, wewe unaitwa Saidi. Ila Saidi wewe huyo, naiona vita kubwa iliyopo mbele yako.
Ulijuaje hayo yote?
So muhimu kujua kwa sasa. Muhimu kwa sasa ni wewe kuwahi haraka iwezekanavyo. Kujikinga. Unatakiwa upate kinga ili kuepuka matatizo yaliyopo mbele yako.
Sikiza nikwambie kitu. Anapaswa kujua haya yote ni Mwenyezi Mungu na sio wewe. Unaonekana mganga, lakini mganga wewe ni tapeli. Kama huna kazi, chukua jembe ukalime.
Hey. Umugabogabo amagambo ni gopo.